Timu ya taifa ya vijana miaka 17 nchini Morocco, mechi za kirafiki na kempu. Mambo yalikuwa kama hivi. Tulielekea uwanjani, tulifika hotelini kwanza. Mandhari ni nzuri, tunawashukuru sana TFF na tunawashukuru sana chama cha mpira, Rais Karia, Wallace Karia. Na hivi ndivyo ambavyo timu ya taifa ya miaka 17 tulipokuwa tukiishi, tulikuwa tukikaa kama camp na hali ilikuwa ni nzuri. Pongezi sana chama cha mpira wa miguu Tanzania chini ya Rais Wallace Karia pamoja na katibu wake Wilfred Kidao chini ya uongozi wa John Pombe Magufuli. Ninapenda kuwaonyesha tu kwamba hii ndiyo hoteli ambayo vijana walikuwa wakiishi hapa, na hii ndio safari yetu kuelekea mazoezini, na tukiwa na dereva wetu, usafiri ambao ni wa kimataifa, usafiri mzuri, dereva wetu akitabasamu
Na dereva wetu uko vizuri kabisa kupeleka mazoezini ya akiwasalimia.
kuwahudumia waendesha timu ya taifa. Na katika hiyo gari kulikuwa na vijana pamoja na viongozi ambao tumeongozana kuelekea mazoezini, kocha mkuu,
Kuna kocha mkuu kuelekea mazoezini,
lakini pia tulikuwa na kiongozi wa msafara, mzee
tuko na mzee kiongozi wetu wa msafara
wetu ambaye ni kiongozi mkuu, mzee Rufano, lakini pia tulikuwa na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo katika msafara.
kuelekea mazoezini pia,
Dokta, muona dokta pale, lakini pia kocha msaidizi, kuna kit manager tuko naye pale, pia alikuwepo katika msafara akionyesha kidole.
dokta na kocha, kuna manager hapo, maana bila yeye jezi hatuvai.
Lakini pia vijana wakiwa wamesheheni sura za furaha, na hii ndio ilikuwa safari ya kuelekea huko katika mazoezi. Kwa kweli ni mji wa Rabat ambao uko mjini Morocco, mji ambao ni mzuri kabisa, safi. Na hapa ndio tulikuwa tumefika katika mazoezi, uwanja wetu wa mazoezi, na pole pole tunaiona gari ikielekea kuelekea, na vijana ndio hao ambao wanashuka kuelekea katika mazoezi, vijana ambao wana nyuso za furaha, vijana ambao wamefurahia kabisa kambi yetu ya hapa Rabat Morocco, mmoja baada ya mwingine wakishuka polepole kuelekea katika kufanya mazoezi, kujiandaa na mechi yetu ya pili ya marudiano na vijana wa miaka 17 wa hapa Morocco.
Yeah. Yes.
Kumbuka kwamba mechi ya kwanza tulishinda goli 1-0. Na vijana kama unavyoona wanashuka mmoja mmoja, na niwashukuru sana TFF, narudia kuwashukuru TFF katika hiki wanachokifanya, kwa sababu hii ndio timu yetu ya taifa ya kesho, ndio timu yetu ya taifa ya kesho. Na hapa tunaona vijana wakiwa wanajiandaa, wanaingia hapa katika uwanja wa mazoezi kujiandaa na mazoezi. Moja baada ya mwingine unaona wakiweka zana zao vizuri kabisa, wakiongozwa na walimu wao wakijiandaa kuvaa viatu pamoja na soksi zao, lakini pia huku kwa mbali nikimwona kit manager wetu akijitengeneza vizuri. Na hapa unaona kabisa mwalimu wako na nyuso za furaha. Hapa kit manager akiweka vizuri kabisa bibs pamoja na mipira tayari kwa mazoezi ambayo mwalimu ameandaa program, dokta akishauriana pia na mwalimu wake jinsi ambavyo ya kuwafundisha vijana. Lakini pia tunaona mwalimu mkuu na mwalimu msaidizi wakijaribu kuonyeshana programs zao za vijana kabla ya mechi ya marudiano ambayo inafanyika kesho tarehe 17. Na unaona mwalimu akimwonyesha mwalimu mwenzie ni jinsi gani ambavyo tunaweza kurekebisha yale makosa ambayo tuliyafanya mwanzo na kufanya vizuri zaidi. Na hapa kit manager akijaribu kueleza jinsi ambavyo ameweka zana zake vizuri vijana. Naona hapo akijiandaa, akifunga vizuri kiatu chake. Golikipa wetu hapo pia akiweka zana zake vizuri. Naona vijana wengine kwa mbali, nyuso nzuri kutoka.
Na kambi jinsi ambavyo ilikuwa ni nzuri, maandalizi ni mazuri. TFF hongera sana, rais wa chama cha mpira hongera sana cha Tanzania Wallace Karia hongera, vijana wakifurahia wakicheza cheza singeli kabla ya kuingia uwanjani. Na yote hii inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo vijana wamefurahia hii kambi. Naona vijana hapa wanaweka zana zao, lakini wanainuka kuelekea mazoezini kwenda kujiandaa. Namuona kabisa hapa captain, namuona captain hapa pia ambaye jembe, kweli ni jembe, anaibeba kabisa timu yetu na anaenda pale uwanjani. Inaonyesha kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anamweka mbele kabla ya mazoezi, wanaomba dua. Namuona mwalimu pia tayari ameshaanza kupanga koni zake hapa, tayari kwa mazoezi, tayari kwa program, na anajaribu kuangalia jinsi ambavyo vijana wake watafanya mazoezi katika huu uwanja. Mwalimu ambaye amekuwa makini, mechi yake ya kwanza ameshinda, lakini tunaona kabisa juhudi zake jinsi ambavyo anaongea na vijana akishirikiana na mwalimu wake msaidizi kocha Salehe, Maalim Salehe, lakini naona kabisa kwamba wana nia, na hapa mwalimu anaenda kuungana na vijana ambao kabla ya mazoezi wanafanya dua, na hapa wanafanya dua fupi kumwomba Mwenyezi Mungu, na baadaye mwalimu anajaribu kuongea nao kuwaeleza ni jinsi gani ambavyo mazoezi tutayafanya na ni jinsi gani ambavyo tunaenda kuwakabili kwa mara ya pili wenyeji wetu katika mechi itakayochezwa kesho. Kumbuka mechi ya kwanza tulishinda goli 1-0, na hapa walimu wanajaribu kuwapa mbinu, kuwaonyesha ni jinsi gani ambavyo wataweza kushinda tena mechi inayofuata. Mwalimu Salehe namuona hapo kwa makini sana akimsikiliza mwalimu, lakini pia kocha mkuu akijaribu kueleza mbinu moja, mbili, tatu ambazo wapinzani walikuwa wakizitumia na ni jinsi gani ya kuweza kuwakabili. Picha inaonyesha kwa uzuri kabisa vijana misuli imekakamaa vizuri sana, tayari kwa mazoezi ambayo kesho naamini kabisa kwamba kile tulichokifanya katika mechi ya kwanza tunaenda kukifanya tena katika mechi ya pili. Namuona mwalimu bado akiendelea kuwapa maneno mazuri kuelekea mechi ya kesho, na hapa inaonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ambavyo vijana tayari wameanza kufanya mazoezi yao, na namuona mwalimu hapa kwa umakini zaidi akifuatilia kwa mbali. Namuona pia mwalimu Saleh Maalim kwa mbali akiweza kufuatilia vijana wakifanya mazoezi yao ya mwisho kabla ya kuwakabili hiyo kesho. Naona vijana wana hali ya morale wakifanya mazoezi yao, lakini pia bila kusahau kiongozi wetu mkuu Mzee Rufano akifanya mazoezi pia kuweka mwili wake safi, kwa sababu hali ya hewa inaruhusu na ndio muda sahihi wa kuweza kufanya mazoezi. Unajenga mwili wako kwa kufanya mazoezi. Bado vijana wakiendelea kufanya mazoezi vizuri kabisa. Upande wa goalkeeping namuona kabisa mwalimu wa magolikipa, mwalimu mkuu wa magolikipa Ivo Mapunda akifanya mazoezi kuwaonyesha jinsi gani demonstration vijana wake wakifanya warm up. Na kizuri zaidi kwamba hata yeye pia anajaribu kuonyesha ni jinsi gani ambavyo vijana wafanye hayo mazoezi, na wako makini wakimsikiliza kuweza kuchota zile mbinu ambazo zitawafanya waweze kuwa mahiri pale wanapokuwa katika game. Naona tayari kabisa mazoezi ya goalkeeping yameanza. Vijana wako tayari, Ivo Mapunda akijaribu kuwaonyesha upande mmoja baada ya mwingine, na huku magolikipa wengine wakijaribu kufuatilia kwa umakini zaidi. Magolikipa wanachota mbinu ambazo kwa uhakika mechi iliyopita kijana ambaye alicheza mechi ya kwanza ameweza kufanya vizuri sana toka ambapo wameanza hayo mazoezi. Naona 1 2 3 anakwenda anafanya mazoezi vizuri kabisa, tayari kujiandaa na mechi ya marudiano. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Vijana wamepania kulinda lango lao mpaka sasa hivi mechi moja hawajafungwa. Na baada ya mazoezi kwisha, ndipo ulipofika wakati wa kuweza kurejea kambini. Pole pole tunaona vijana wakielekea sasa kwenye basi lao baada ya mazoezi mazuri ambayo yamefanyika leo katika huu uwanja. Moja kwa moja vijana wanaingia katika basi lao, basi zuri safi, basi ambalo ni la kiwango cha juu, kiwango ambacho timu ya taifa inastahili kulitumia. Na hapa ndipo ambapo vijana tayari wanarejea majumbani, wanarejea kambini, wanarejea katika hoteli yao waliofikia. Na hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo chama cha mpira wamejipanga vizuri sana kuhakikisha kwamba wanaitengeneza national team senior kwa malengo. Hakuna njia nyingine mbadala ya kutengeneza timu ya taifa, ni hivi ambavyo tunaona vijana wanajifunza mbinu nyingi, vijana wanakaa katika mazingira mazuri, vijana wanaenda kupata uzoefu katika nchi mbalimbali. Kama unavyoona huu ni mji wa Rabat nchini Morocco. Vijana wanafurahia kambi hii, vijana wanafanya mazoezi kwa nguvu, lakini pia kuangalia wenzetu wa Morocco wanafanya nini, mazingira yao yakoje, na hii inawapa fursa watoto wetu kuweza kuandika memory, kuandika kumbukumbu, kutengeneza CV kwamba alishaenda Morocco na kitu gani amejifunza na kitu gani ameona. Huu ndio mji wa Morocco. Tunaona magari mazuri, tunaona mwendo kasi hapa, tunaona miji, na mpaka tunarejea tunafika katika hoteli yetu ya Rehab, inaitwa Hotel Rehab, Rehab Hotel, hoteli ambayo ni nzuri. Tunaona vijana wanashuka katika gari yao kuelekea hotelini tayari kwa ajili ya kufanya usafi, kuoga, lakini hatimaye baada ya hapo waelekee katika chakula. Namuona kocha msaidizi hapo Maalim Salehe, lakini pia na mzee wetu, mzee wa msafara, namuona dokta pale wakijaribu kuangalia simu zao, kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaenjoy hali halisi ya hapa.
Binadamu sio samaki.
Vijana wanafurahia, vijana wamefurahi, vijana wako vizuri tayari kwa mechi ambayo kesho itakuwa ni mechi yetu ya pili. Tunaona kabisa kwamba baada ya hapo tunaona vijana wameshaoga, vijana wametulia, sasa hivi wameshaingia hotelini. Tunaona chakula kizuri, hoteli nzuri, hoteli ya kimataifa, hoteli ambayo tumeandaliwa na wenyeji wetu, hoteli ambayo ina vyakula vizuri, vijana wanafurahia vyakula vizuri ambavyo vinajenga mwili, ambavyo vinajenga muscles, vinajenga ile hali ya kuweza kupambana katika mechi. Naona mzee Rufano pamoja na dokta wakipata chakula, wakienjoy chakula chao, vijana wanaenjoy chakula vizuri kabisa. Pongezi, pongezi kwa chama cha mpira wa miguu, pongezi, pongezi kwa rais wetu wa chama cha mpira wa miguu, Rais Karia, pongezi kwa katibu wake kwa maandalizi mazuri. Niseme tu kwamba haya ndiyo maandalizi ambayo yanatakiwa vijana wetu waweze kuyapata ili tuwe na timu bora za senior hapo baadaye. Hakuna njia nyingine mbadala, hakuna njia nyingine mbadala ya kuwatengeneza watoto ni kuwaweka katika mazingira mazuri. Tunaona vijana wetu wakipata chakula vizuri, tunaona huku wakipiga story, wakienjoy katika hii hoteli. Lakini mwisho kabisa niwapongeze sana walimu, nikipongeza chama cha mpira wa miguu Tanzania katika hili ambalo wamelifanya. Hakuna njia nyingine mbadala ya kutengeneza timu ya taifa. Pongezi sana na tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu chama cha mpira wa miguu, kwa sababu tumefika hapa, vijana wameenjoy, na hatimaye tunategemea katika mechi ambayo itakuwa ni ya mwisho twende tukafanye vizuri. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Under 17, Mungu abariki viongozi wa TFF, wape nguvu, wape moyo huo wa kuweza kuziandaa timu zetu na hatimaye tuweze kufanya vizuri. Asanteni na kwaherini.